Siku ya kihistoria kwelikweli, mchezo mkubwa dhidi ya National Al Ahly ya Misri. Wanasimba vipi? Kwanza mbona kama umepoa sana?
Hapana, sijapoa.
Kama kawaida.
Yaani hapa nipo na discuss kubwa ya kukamilisha maangamizi ya National Ahly. Ndio maana unaona kama nimepoa, sijapoa. Sasa hizi tuko kwenye harakati za mwisho kumwangamiza National.
Unafikiria nini?
Yaani hapa ninachokifikiria kwamba wanapita geti gani ili waweze kuchomoka hapa uwanjani. Ndio kitu ambacho nakitathmini sasa hizi wanatokea upande gani? Maana ndugu zetu waliwapokea, waliwapeleka baadhi ya maeneo mengi hapa jijini Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Sasa ndo najiuliza leo watawapitisha geti gani ili waweze kunusurika Benjamin Mkapa. Ndio maana kama natafakari kidogo. Yeah.
Kuja na mapipa, wamekuja na vyakula vyao, hawajakuja kizembe.
Sawa, kuja na vyakula vyao ni kawaida, hata sisi tunaposafiri tunaendaga na vyakula vyetu kila kitu mpaka wapishi wetu. Kwa hiyo haitutishi. Ila hawa waliowapokea ndio najiuliza sasa wanapitisha njia gani? Au watawaleta kwa chopa kudondoka uwanjani? Ndio bado napiga tathmini hapo. Sijajua watawapitisha njia gani kuingia Benjamin Mkapa, ambaye uwanja saizi umeboreshwa, kama ndo kwanza first unafunguliwa kipindi kile wakati umetoka kutengenezwa. Ndio nataka nione leo wanaingilia wapi ili tuweze kuwamaliza vizuri.
Bwana, ili nyomi la leo kwa Mkapa, full house, mashabiki wengi kweli kweli. Unalizungumziaje? Kwanza tuanzie hapa.
Yani hili nyomi, yani jinsi ya kulizungumzia kuonyesha kwamba taifa la Tanzania lina jambo lake kubwa siku ya leo. Na maana hata ofisi za serikali leo zimefungwa. Sio ofisi kubwa tu kule juu, mpaka za serikali za mitaa mitaani kwetu zimefungwa mapema tu kwa sababu ya jambo kubwa la kinchi, jambo kubwa la kidunia, jambo kubwa la barani Afrika. Manake yote yamebebwa kwa wakati mmoja. Unakaja ofisini asubuhi na kutoa huduma za wananchi nyumbani. Wakati jambo kubwa leo liko hapa. Leo ni sherehe leo. Kama una jambo lako, subiri siku ya leo ipite, basi inshallah Jumatatu utaleta jambo yako, atafanywa kazi ofisini.
Kuna watu walikuwa wanasema kwamba hamwezi kujaza uwanja Simba sasa hivi, mashabiki mkiangalia mpira ambao wanacheza Simba kama hamridhiki hivi, mnaona kama mpira wa ajabu ajabu, yaani mnaona kama pira lile wanakuambia lile pira la biriani alipo.
Yeah.
Kwa wakasema kwamba kwa hili pira ambalo linachezwa Simba hii ambayo inaonekana ya kuungaunga kwa Mkapa hawezi kujaa ng'o.
Yeah. Aha, hawa wanaozungumza wao sio watu wa mpira. Kwa nini nakwambia sio watu wa mpira? Walicheza fainali yao hapa, ambaye fainali hata kiongozi wa CAF mwenye mashindano yake hakuwepo. Sijajua ile fainali ya mashindano gani. Mnavyojua mimi fainali mwandaaji yale mashindano lazima awepo siku kwa siku, akabidhi kikombe. Lakini hakuwepo hapa. Lakini leo unaona tukio kubwa, kiongozi wa dunia, sio CAF ambaye ameanzisha mashindano, kiongozi wa dunia wa mpira Gianni Infantino yupo hapa. Sawa? Na kocha mkongwe na mchezaji wa zamani Arsene Wenger yupo hapa. Unajua kwa nini? Hili ni jambo kubwa, haya mashindano makubwa. Sasa wao wanaosema kwamba Simba wanaona ya kuungaunga hawataweza kujaza uwanja, manake wao kushindwa kujitambua. Lakini leo wanaona mapema tu tiketi toka jana zimeisha, full house. Manake uwanja umeshakubali. Leo kila mmoja ataingia na tiketi yake, anaenda kuchukua siti yake, anatulia bila buguza. Wao mechi hapo watu waliacha viatu hapa. Nimetoka nilikuwa hapo kwenye ile finali yao hapa. Watu waliacha viatu kibao nje hapa. Kwa sababu kwamba wao sio watu wa mpira. Unakuja unachaje kiatu. Unakuja kwenye starehe. Starehe inakuwa tena kalaa. Inakuwa sio kweli. Lakini leo utaona hapa watu wote wataingia kwa amani na wataenda kuangalia burudani, mwisho wa siku watatoka kwa furaha, watarudi majumbani kwao. Bila shaka kabisa. Naamini hilo. Lakini wao wanasema kwamba Simba haifurahishi sina nini, wataona hapo. Sisi tunachokiangalia asilimia kubwa ni kupata matokeo. Haiangalii kwamba wewe unacheza mpira mwingi lakini unafungwa. Sisi hicho hatukiangalii. Tunachokiangalia target yetu kwanza kupata matokeo. Ndio jambo la kwanza kwenye mpira. Sisi ndio tunaliangalia siku ya leo.
Unaonaje kama shabiki wa Simba kuwa sehemu ya historia hii ambayo inakwenda kuandikwa leo katika dimba la Mkapa?
Mimi binafsi kuwa sehemu ya hii historia ni faraja kwangu, hadi kwa familia yangu pia. Hii ni faraja kubwa kwa sababu hili ni jambo kubwa. Mashindano yameshaanzishwa mengi, lakini shindano ambalo linaanzishwa na CAF, wasimamizi wa mashindano makubwa barani Afrika, leo wanakuja mechi ya kwanza kufanyia ufunguzi Tanzania. Hii maana yake kuiheshimisha nchi yetu, kuiheshimisha Simba na wapenda mpira wa Tanzania kiujumla. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa kwetu, na ndio maana nimekuambia ofisi zote za serikali leo zimefungwa mapema kwa sababu hili jambo ni kubwa sana. Kwa hiyo huwezi saizi ukafungua ofisi ukafanya kazi nyingine wakati kuna jambo la kidunia. Sababu leo mitambo yote ya dunia inamulika Tanzania. Unategemea nini kinaendelea? Maana yake kwamba leo mpaka jambo lipite ndio mambo mengine yafuate. Kwa hiyo mimi kwangu ni historia kubwa ambayo itaandikwa kwa mimi binafsi na vizazi vyangu. Nitawakuja kuambia wajukuu zangu baadaye kama nitafika huko. Jamani, kuna jambo kubwa lilitokea Tanzania, nilikuwepo siku ya ufunguzi wake. Kwa hiyo ni faraja kwangu siku ya leo.
Wanaongea sana watani zako.
Ya, najua wanaongea sana. Najua sana.
Kuna maneno wanasema, kuna maneno unasikia?
Nayasikia. Nayasikia wanazungumza, lakini majibu yake leo yataonekana hapa. Majibu yake leo yataonekana hapa.
Maneno wanayasema watani zako.
Nayasikia sana. Baada ya huu mchezo kuisha, waongelee kusema. Na waidi wameongea Naamini wataendelea kuongea, wasubiri mchezo uishe, waendelee kuongea yale walioongea kabla ya mchezo. Nimewasikia sana. Kwa hiyo nasubiri mchezo upite ili nijue wanaendelea kuongea, maana inawauma. Sio kwamba wanaongea kwa furaha, wanaongea kuona kwamba sisi tushafeli. Tufanyeje sasa? Ndio wanatafuta sehemu nyingine za kuzungumza na wao waonekane wamo, lakini hawamo. Hey, mashindano makubwa timu 8 tu. Nchi ziko ngapi? Ziko nchi 54. Nyinyi wote hampo kwa sababu gani? Maana yake bado wadogo. Mwakani watakapoongeza timu, kwa sababu wanaongeza timu za kuwa timu 24. Maana yake na wale wa mchujo sasa, wa best loser watakuwepo, walofeli huko nao watakuwepo. Lakini sasa hizi wapo ambao walofaulu tu darasani ndio wapo hapa. Na leo unaona tunaanza na Mazembe, nadhani kesho watacheza hapa kutumia uwanja huu Benjamin Mkapa. Kwa sababu gani? Maana wanajua sisi wote ni wakubwa, na ndio maana na wao wameomba kuja kutumia uwanja huu. Wameupenda, umeboreshwa huko vizuri. Kama tuko Old Trafford huko.
Hao wana Simba eti wasema wana Simba mmekuja kimna wasiwasi, huu mziki wa Al Ahly sio poa.
Ah, sio kweli.
Kama wanajiamini sana hivi.
Ah, sio kweli.
Anaona kama wanakuja kushinda hii.
Wao wanawezekana kama unaona wanajiamini, lakini mimi nakwambia hawajiamini kwa sababu kwamba wao wamekataza wachezaji wao kuitwa national team. Sawa, wamewazuia. Sema tumewaruhusu. Mwingine kaingia jana usiku. Kwa sababu gani? Na tunaamini leo atapewa dakika 45 au atapewa 90 na zote anaweza kucheza. Kutokana tushawajua national. Hawatupuguzi, hawatusumbui. Muda wote tunapokutana nao kokote, sebleni, chumbani, jalalani, baharini, tutapigana nao na tutawaweka. Tuna uhakika nao kwamba tunawaweza National Ahly.
Bwana Sheikh, una neno hapa?
Neno neno sana. Kwanza nishukuru sana kwa siku hii ya leo, imekuwa siku ya faraja kwangu. Nimekuja kushuhudia mwenyewe, sio kwa kusimuliwa. Na mimi nataka nikwambie mambo kadhaa tu ambayo leo yanaenda kutokea kaichanganya dunia hii. Kwanza, tukio hilo haijawahi kutokea duniani. Si ndio? Kwa kwanza Tanzania. Tuna bahati sana Tanzania sisi. Kiukweli tuna bahati kubwa sana. Kwa sababu kila kitu kizuri kinakuwa kwetu. Tuna amani nzuri. Tuna mandhari nzuri ya nchi yetu, tumetulia, tuna mambo yetu bila ya shida, hakuna ugomvi, tumetulia bila ya shida. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wenzetu huko hapa kariki zaidi wanakimbizana, wanaingia chochoro. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nataka nikwambie jambo moja kwamba Al Ahly wanajua kwamba wao kila mkubwa mwenzao. Ingawa kwanza watapita kwa linki sana tu. Si ndio? Lakini wenyewe washaanza kuhofia. Hebu ninavyokuambia waliposikia tu ile draw imechezwa kwamba wao wanacheza na Simba. Wameenda kusajili mshambuliaji kutoka Uturuki. Wameona kwamba kwenda Shemaloni na Enonga bila hawezi kupita. Tuongeze silaha nyingine. Kwa hiyo mimi niseme kwamba wenyewe wanaihofia. Lakini jambo la pili pia wamekataa kwamba wachezaji wao wasiende kwenye timu ya taifa. Wakae kwa ajili ya kujiandaa na Simba. Jambo la tatu, manake unaona wamekuja na ndege yao na kila kitu cha kwao. Si ndio? Lakini niwaambie kwamba leo hawatoki. Iwe jua, iwe mvua, leo hawatoki. Na mimi nakuthibitishia hilo.
Iwe jua iwe mvua leo hawatoki.
Yani hiyo ni kauli mbiu ya ndugu yangu hapa. Huyu ni ndugu yangu kabisa wewe bwana Suleiman Mnandi. Ndio maana natumia jina la Mnandi JR. Ndio jina maarufu sana ambaye nalitumia kwenye mitandao ya kijamii. Yaani nikuhakikishie tu kitu kikubwa. Ndugu zetu tunawaomba siku ya leo, najua wamekata tiketi, wengine tumewapa tiketi za ofa. Wapo hapa. Leo watakuja kushuhudia jambo kubwa ambalo hawajawahi kulishuhudia. Sababu wao wamecheza fainali lakini hakuna mtu yeyote ambaye alikuwepo kwenye hayo mashindano. Ambaye kaandaa yale mashindano, ni jambo la ajabu. Lakini leo hii jambo limeandaliwa na CAF haya mashindano, lakini mwisho wa siku na rais wa dunia wa mpira yupo hapa. Maanake kuonyesha ni jambo ni kubwa. Kwa sababu mashindano yanataka kuanzishwa Uingereza yakashindikana kwa sababu kule anataka kuanzisha mtu binafsi. Lakini kwa CAF ni maana ni chama cha soka cha barani Afrika kimeanzisha. Kwa hiyo FIFA wamesapoti kwamba sisi tumeanzisha tuwasapoti, na ndio maana Gianni Infantino leo yupo hapa. Kwa hiyo wao tunaomba waje washuhudie tunapocheza na mkubwa mwenzetu. National watakuwa kucheza nayo vipi kwa sababu wako naye kwenye makundi. Kwa hiyo sisi hii ni sehemu ya kuonyesha mwanga au dira ya wao kule wanapoelekea. Kwa hiyo waje waone samba tunaopiga nalo hapa National Ahly kwamba ni wale wale Simba wanaochezaga na National miaka ya nyuma ile au sio hawa? Maana wao wasema si kwamba tunacheza mpira ulizishi. Waje waone burudani siku ya leo. Hatuwezi kucheza mpira wa ajabu mbele ya viongozi wakubwa wa dunia wa mpira wapo hapa. Ni kitu ambacho cha ajabu sana. Lazima tuonyeshe samba letu kwa sababu kama mimi ni Arsenali, sawa? Mzee Wenger yupo hapa. Lazima tuonyeshe lile samba la Kiarsenali leo, lazima Wenger alione na atashangilia, tutamuona.
Bwana brother Mnandi, shukrani.
Asante sana.